Ni tetesi za usajili zikiwa bado zinaendelea kushika hatamu katika headlines tofauti tofauti za kimichezo. Tunajua kabisa tetesi hizi huwa zinaanza mapema kabisa na kwa asilimia kubwa huwa zinakuwa ni kweli, na kuna vilabu ambavyo tayari hapa Tanzania kama Simba na Yanga vimeanza kufanya usajili lakini wataanza kutumika tu mara baada ya msimu kumalizika na dirisha kufunguliwa, and then wataanza msimu mpya wakiwa ni wanatumikia timu zao, kama ambavyo tunaona Azam imeweza kumalizana na Manyama, lakini tunapata kushuhudia Yanga imeweza kumalizana na Juma Shaban. Vipi kuhusiana na Simba Sport Club? Wanakuambia kwamba tayari Moses Phiri ameshaingia kwenye anga hizo na tayari deal linaelekea kwa ndani. Hiyo imekaa vipi? Story kamili ni kwamba mabosi wa Simba Sports Club bado wanakuna vichwa juu ya mashine zipi kali mpya ziweze kutua Msimbazi kwa lengo la kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao wa ligi ndani na ile ya kimataifa. Lakini ujio wa washambuliaji Justin Shonga na Moses Phiri umeweza kumshtua nyota mmoja wa kimataifa wa Tanzania Eliuter Mpepo aliyewahi kukipiga Zambia. Eliuter Mpepo ndiye aliyefichua hayo alipozungumza na Mwanaspoti na kusema kama kweli Simba itawavuta wakali hao itakuwa imepiga bao kutokana na ukweli jamaa hao ni washambuliaji wanaojua kazi zao wawapo uwanjani na Msimbazi hawatajutia. Mpepo aliwahi kucheza na Phiri katika klabu ya Buildcon. Alisema kwa Mzambia huyo Msimbazi watakuwa wamelamba dume, kwani jamani fundi sana. Phiri ni kati ya majina mawili akiwemo Justin Shonga anayekipiga Cape Town ya Afrika Kusini walio kwenye rada za Simba Sport Club ili kuwabeba kuziba nafasi ya Luis Miquissone kama dili lake la kwenda Afrika Kaskazini litafanikiwa. Mpepo aliyewahi kukipiga Tanzania Prisons na Singida United alisema kama nyota huyo atakuwa kwenye kiwango kile kile ambacho alikuwa nacho nchini humo, basi anaweza kuziba vizuri kabisa nafasi ya Luis kwenye kikosi cha Simba. Namjua vizuri Phiri, ni mshambuliaji mzuri, anaweza kushambulia kwenye maeneo yote, nyuma ya namba 9 au kucheza kama namba 9 na hata kutokea pembeni. Ana uwezo wa kupunguza mabeki kama Luis ambavyo amekuwa akicheza na msumbufu jamaa. Ni msumbufu jamaa, alisema Mpepo anayekipiga kwa sasa Cape Umoya United iliyopo ligi daraja la kwanza Afrika Kusini, na kuongeza shida ambayo yupo nayo ni kwamba huwa anachemka kwenye viwanja vibovu, hivyo itabidi alizoee akiwa Tanzania, ila ni miaka mingi imepita, pengine atakuwa amebadilika, ila kwa mtazamo wangu anaweza kufanya vizuri, alisema kuhusu Shonga. Kuhusu Shonga alisema kwamba ukiniuliza yupi ni bora kati yao, ni swali gumu, nadhani anaweza kuwa na majibu mazuri ya hilo ni kocha, maana anajua kwa mfumo wake ni yupi ambaye moja kwa moja anaweza kuendana na mbinu zake, lakini kwangu wote ni bora, amesema Mpepo ambaye kwa sasa yupo nyumbani Tanzania kwa mapumziko baada ya msimu wa ligi kuweza kumalizika nchini humo. Hivyo basi tutarajie mengi mazuri kwa wadau wa Simba. Justin Shonga anatajwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia anatajwa Moses Phiri ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Hebu tusubiri na tuone, time will tell us, muda utatuambia. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, acha maoni yako. Vipi kuhusiana na washambuliaji hao kutajwa kutua ndani ya Simba? Namzungumzia Moses Phiri pamoja na Justin Shonga. Una lipi la kutuambia? Usisahau tu kudropisha comment yako, kusubscribe ndio kitu pekee. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis.